Tunaendelea na tutamalizia wakati mwingine Jumapili kama ya leo. Timotheo wa kwanza sura ya 3 tunasoma mstari wa 4, ndio andiko letu kuu. Anasema mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuae kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu. Sababu ni moja tu, maana mambo ya familia na ndoa ni ya kiroho sana. Asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Mstari wa 12 hapo hapo anasema mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao, kwa maana watendao vema katika kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa hivyo tunaendelea na somo letu lenye kichwa kisemacho kuisimamia nyumba yako kibiblia. Tumesema somo hili ni kwa ajili ya wazazi waliopo na wazazi wajao, lakini pia kama Mungu ameweka watu chini yako kama mlezi, unaweza usiwe mzazi, unaweza hata usiwe umeoa, lakini kuna watu ambao wako chini yako unawalea. Hiyo ni nyumba pia. Kwa hiyo tunaposema kuisimamia nyumba yako, hao unawalea ni sehemu ya nyumba. Wanaweza kawa ndugu, wanaweza kawa wafanya kazi, wale walioko pale kwako. Neno la Mungu lina mambo ambayo yatatusaidia kama watoto wa Mungu. Nilisema ya kwamba ilikuwa ni kawaida ya Paulo katika nyaraka zake mbalimbali kuzungumza kwa habari ya mifumo, utaratibu katika kanisa, lakini pia katika nyumba. Anazungumza kwa habari ya nafasi ya baba, nafasi ya mama, nafasi ya watoto, nafasi ya wafanyakazi, lakini pia anazungumza nafasi ya mchungaji, nafasi ya shemasi na kazi zake. Hii yote inaongelea utaratibu, maana Mungu wetu ni wa utaratibu. Haleluya. Lakini anazungumza hapa kwa habari ya kuisimamia nyumba. Maana yake ni nini ambacho kinatakiwa kwa habari ama niseme ya kwamba ni mpango wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu kwamba wewe na mimi tuweze kusimamia nyumba zetu. Ni ujumbe ambao unakulenga wewe mwanafamilia kwa namna yoyote ile, kwa sababu Mungu anajali familia. Na ukisoma historia utagundua kwamba Mungu anatumia familia kutimiza mapenzi yake na mpango wake. Amewahi kuchukua familia ya Abraham, amewahi kutumia familia ya Yusufu, na tutasoma leo kwa sababu ndiyo familia ambayo tutakuwa tunaangalia kama mfano, familia ya Ayubu, ambayo mambo yote hayo yanaonyesha jinsi ambavyo Mungu anajali, kwa sababu taifa linaundwa na familia, vile vile kama kanisa linaundwa na familia. Familia zikipona, kanisa limepona. Familia zikiwa imara, kanisa limekuwa imara. Na kufuatana na neno la Mungu pia, yeyote anayesimama sawasawa na neno la Mungu Katika mapenzi ya Mungu, katika familia yake, awe ni mzazi, awe ni mtoto, anaposimama kwenye nafasi yake, Mungu anambariki. Ndio maana anasema watoto wawaheshimu wazazi ili nini? That he may be well with them. Waweze kuishi maisha ambayo ni ya neema ya Mungu iko juu yao. Wazazi vile vile wakisimama kwenye nafasi yake, mama akisimama vizuri kwenye nafasi yake, Mungu anahusika. Baba akisimama vizuri, Mungu anakuwa pamoja na yeye, na ikiwa vinginevyo, Mungu hafurahii. Ndio maana anasema kwa wanaume mahali fulani kwamba usipomtendea vema mke wako, yeye pia hatajibu nini? Hatasikia maombi yako. Unaweza ukaona Mungu alivyo karibu na familia katika hekima yake mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima wapendwa tuzungumze juu ya mambo haya. Amina. Na tunavyoangalia kama nilivyosema ya kwenye Biblia, tunaona ya kwamba kuna mahali Mungu kabisa anaonyesha hapendi mzazi ambaye anaacha mambo yajiendee tu kwenye familia, yeyote afanya anachotaka wakati wowote na namna yoyote na mahali popote. Ndio maana ile Samueli wa kwanza 3:13 Biblia inasema kwa habari ya Eli kwamba kwa maana nimemwambia ya kwamba nitahukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia, hakuwaongoza vema, hakuwaelekeza. Hilo neno lina maana katika lugha ya asili kuelekeza, kuonya. Hakufanya hivyo. Lakini mfano mzuri wa Ayubu ndio ambao tunaendelea nao, na nitakwenda kusoma tu yale maandiko tena, kisha tuweze kuyaangalia yale ambayo yatatusaidia ama tutayaweza kuyaongelea kwa siku ya leo. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Tunaangalia zile kanuni muhimu za kusimamia nyumba kutokana na habari hii na sehemu zingine kwenye Biblia kadri tutakavyojaliwa kuziangalia. Ayubu 1 kuanzia mstari wa 4 anasema, nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma nao kuwaita maumbu wao yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Bali ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia. Kwa hiyo kulikuwa na siku za karamu. Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema. Anazungumzia juu ya muda maalum na kusogeza sadaka na za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku chache chache. Kweli? Siku zote. Bwana asifiwe sana. Na tukasema ya kwamba ni kanuni kuu mbili muhimu, na ya kwanza tuliyoizungumzia pia Jumapili ni kwamba ili kusimamia nyumba yako lazima uanzie katika ulimwengu wa roho. Maana yake lazima uanzie kwenye uhusiano wako, uhusiano wa familia yako na Mungu. Kuna watu ni wazuri sana kupeleka watoto shule nzuri, kupeleka watoto na mabasi mazuri, Peleka watoto shule zenye sifa, kuwapa watoto elimu nzuri, yote hayo ni mazuri, lakini kiroho, je, unawaandaaje watoto? Wanakaaje mbele za Mungu? Unawasaidiaje kwenye ulimwengu wa roho? Mwenzetu Ayubu alihakikisha anafanya ibada na kila mmoja anamhudumia. Anasema, oh, maana ni lazima hawa wakae vizuri na Mungu. Ndio maana ule mstari wa 5 anasema alikuwa akiamka asubuhi akasogeza sadaka ya kuteketeza kama hesabu yao wote, yani kila mtoto. Kwani Ayubu alisema yumkini kwamba hawa wanangu wamefanyaje? Wamefanya dhambi, sitaki dhambi humu kwenye familia isogee. Alianzia wapi? Ulimwengu wa roho, wasije wakamkufuru Mungu. Aliwajibika katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hata majadiliano yalipoendelea kwenye ulimwengu wa roho yakimhusu yeye, japo alikuwa hayaoni, japo alikuwa hasikii, lakini ilidhihirisha ya kwamba shetani alikuwa ameshajaribu katika ulimwengu wa roho kumshambulia, lakini jamaa alikuwa vizuri. Haleluya! Kwa sababu jamani, kuna mashambulizi ya familia. Tukiwa tu vizuri kiuchumi, tukatafuta hela sana, kuna watu wana mahela bwana, wengine wanatuletea watoto. Tuna kituo cha waraibu. Kama kuna ndugu yako ana waraibu umlete. Tuna kituo cha waraibu ambacho kwa namna moja au nyingine tunahusika nacho. Tusaidieni jamani, wana mahela, wamempa kila kitu, wamemsomesha. Ulimwengu wa roho ni muhimu, haleluya, ili kushambuliana, kupambana na nguvu katika ulimwengu wa roho ambazo hazijali pesa yako, haleluya, wala elimu yako. Lakini tulisema namba 2 ni ili kusimamia nyumba yako lazima utumie kanuni husika za kibibilia ambazo tulianza wiki iliyopita. Tukasema ya kwanza ni kuweka bayana mipaka na matarajio yake na matarajio yako kama mlezi, kama mzazi, kuweka bayana. Yule baba Eli, Biblia inasema hakuwawekea mipaka watoto wake. Anatumia neno kwa Kiingereza restrain them. He did not restrain them. Maana yake hakuwaonyesha kwamba hapa usivuke, hapa usivuke. Bayana ijulikane kwa kila mtoto. Na hii tulisema ya kwamba ina maana ya mambo manne ambayo sitaingia kwa undani kwa sababu tuliangalia wiki iliyopita. Namba 1 ina maana wasilisha, ambayo ni A, wasilisha mambo yanayotarajiwa na hakikisha yanaeleweka na kila mmoja. Ayubu aliweka utaratibu na kila mtoto alikuwa anajua lini waende wapi, wafanye ngapi, nini, saa ngapi. B, kuzingatia taratibu na maamuzi kwa uaminifu wote bila kubadilika badilika. Ndio maana nasema siku zote, kila asubuhi. Hiyo yote ina maana walikuwa wanafanya vitu na hawakuwa, yani hakuwa anaamka asubuhi, leo tule saa fulani, leo tufanye kitu fulani, muda ambao ni tofauti na ule ambao umewekwa. Heshimu mipaka ya kila mwanafamilia. Kila mwanafamilia ajue anayo nafasi na anaheshima, anaheshimiwa kwa ile nafasi yake kwenye familia. Lakini pia tukasema ni lazima uwe mfano.
Ile mipaka uliyoiweka na yale matarajio uliyoyaweka, wewe mlezi, wewe mzazi, ndio unatakiwa uwe mfano. Kama ni maombi, ibada ya nyumbani, uwe mfano wa kuwepo. Kama unahimiza watoto kwenda kanisani, uwe mfano. Kwenye maombi, uwe mfano. Usiwe wale wazazi ambao anaweka sheria kwa ajili ya watoto wake, halafu inakuwa kama yeye hazimhusu. Hiyo ilikuwa ni jambo ambalo tuliliongelea wiki iliyopita. Leo jambo lingine, imarisha mawasiliano huru. Imarisha mawasiliano huru. Na kuna mambo matatu hapa kwa habari ya jambo hili la mawasiliano huru. Jambo la kwanza ni A yake sasa hiyo, jenga mazingira huru ya mawasiliano. Unajengaje hayo mazingira? Hakikisha ya kwamba wanafamilia wanajisikia huru kutoa mawazo yao. Hata kama hayo mawazo ni pumba, wapewe nafasi ya kuyatoa. Si unajua labda wengine mmekuwa kwenye zile familia au mmeziona ambazo mtoto akianza kuongea, nyamaza, nataka kutueleza nini hapa? Yaani mtoto akitaka kuongea kutoa wazo lake, maana mzazi anakuwa kama ashajua na kwamba ni wazo la kitoto. Sasa ulitaka awe na wazo la kikubwa wakati yeye mtoto. Nyamaza. Mazingira huru, mtoto aeleze, mtoto ajieleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wawe huru kukuhoji baba ukichelewa ibada ya familia. Haleluya. Ondoka hapa, mimi unafikiri nani anawatafutia hela? Ulitaka niwahi kama wewe? Unachemsha mzazi hapo. Jieleze. Samahani, nimechelewa, ni kikao kilizidi muda ambao tulipanga, nimechelewa ibada. Haleluya. Unawapa ule uhuru wa kwamba wanaweza kuongea na wewe. Ni mtu ambaye unakuwa, wazungu wanaita approachable. Kuna wazazi eti watoto wakiwa wanamuogopa ndo anaona mimi ndo mfalme kwenye hii nyumba. Likiingia tu akiunguruma vitoto vingine vingaingia uvunguni ndo anafurahi. Umechemsha, umeshindwa. Huo sio kusimamia nyumba Biblia. Mungu hataki tumuogope, si ndio? Mungu anataka tumkaribie kwa sababu ni mzazi mzuri. Anataka tuwe na uhakika wa upendo wake. Halafu tuweze kujieleza namna yoyote ile. Unajua saa zingine tukienda mbele za Mungu tunaongea pumba pumba pumba. Lakini Mungu aisee anatusikiliza. Maana anasema njooni tufanyeje? Tusemezane. Eleza mambo yako. Maana eleza pumba zako kama zipo. Mimi nitakusikiliza. Halafu anaonyesha kabisa kwamba anajali mambo yetu. Kuna wazazi mtoto hawezi kuwa huru kumwendea. Hiyo ni mbaya. Kama wewe ni mtu wa Mungu ni mbaya. Na Bwana akusaidie. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watoto ina maana pia aweze kuwa na uhakika anaweza kusikilizwa akiwa na jambo lake. Mungu atusaidie sana. Na haya ndio implication tunayoiona kwenye Ayubu, kwa familia ya Ayubu, kwamba bila shaka katika familia yao mawasiliano, hata tukisoma tunaona kulikuwa na mawasiliano yanayoendelea, mara mialiko, mara kukusanyika, kulikuwa na mawasiliano ambavyo kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea pale katika familia yao Vilivyokuwa vinaonyesha kwamba hata mtu akisema, bila shaka walikuwa na namna fulani, sema siku fulani itakuwa kwangu, siku fulani itakuwa, jamani nataka iwe kwangu. Watu walikuwa na mawasiliano, ndio maana unaona vitu kama hivyo vilikuwa vinafanyika. Namba B, jenga uwezo wa kusikiliza. Tumegusia kidogo hilo, lakini ni kipengele muhimu sana. Wengi wanasemaga kwenye mawasiliano, tatizo kubwa la watu wengi hata kwenye ndoa ni kukosa uwezo wa kusikiliza. Maana wakati mwingine anaongea, mume anaongea, mama anapanga la kujibu. Wakati anapanga kuna mambo hatasikiliza vizuri, si ndio? Halafu kuna mwingine anasubiri tu umalize kuongea ili ije zamu yake akupashe. Sasa wakati anakusubiri usifikiri anakusikiliza, anapanga point. Sasa hiyo husikilizi, huwezi kusikiliza kwa jinsi hiyo, na ni muhimu sana uwe na uwezo wa kusikiliza mawazo tofauti tofauti. Ni uwezo pia wa kusikiliza. Namba B, fanya vikao vya mara kwa mara. Unajua namna mojawapo kitaaluma kabisa, popote utakapoenda kwenye masomo ya management, utaambiwa kwamba vikao ni namna bora ya mchakato wa mawasiliano katika taasisi. Familia ni taasisi, haleluya. Inatakiwa iwe na vikao. Wengine wana vikao vile navyo sio vikao maalum, vile vya chumbani, baba na mama wakiamua kitu wakaongea kule, wamemaliza, wakitoka ni amri, amri wote, kesho asubuhi, juma lijalo, vitoto inabidi tu saa nyingine hata wakisema baba kwa nini? Useme kwa nini? Konyo. Usiseme kwa nini ukiwa karibu. Unahoji. Lakini tunaona ya kwamba kufuatana na management principle, kanuni nzuri ya utawala, ni kwamba ushirikishe watu wengine kwenye taasisi, kwenye maamuzi. Amina. Baba na mama mnakuwa kama ile kamati kuu, lakini kuna ile kamati nyingine ya sebuleni, nao washirikishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kufanya hivyo vitu, na bila shaka Ayubu alikuwa na nyakati za kukaa na familia na kuwaelekeza na kuwaambia kwa nini wafanye yale ambayo tunaona yaliendelea. Namshukuru Mungu, familia yetu sio familia kamilifu. Kuna vitu na sisi tumeboa hapa na pale, lakini kwa kweli tumekuwa tukiwa wakati watoto wetu wanakuwa, tumekuwa na zile vikao kila Jumamosi, na kila mtoto alikuwa anajua siku ya kikao Jumamosi. Kwenye vikao tulikuwa na ajenda kuu mbili na ya tatu ilikuwa mengineyo. Ajenda ya kwanza, nini kimekukwaza wiki hii? Ajenda ya pili, nini kimekufurahisha wiki hii kwenye familia? Hapo ndo kulikuwa na kushitakiana, fulani siku fulani alikula nyama yangu. Tunamgeukia fulani, wote wana familia fulani, kwa nini kula nyama ya mtu? Inabidi ajieleze. Ilikuwa inafanana na yangu, nikaila. Kwa hiyo tunamwambia bwana, shida ni kufanana kwa nyama, msamehe. Ilikuwa inatusaidia kwa namna hiyo kuweka amani na mazingira mazuri kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mpaka leo wako wengine wako Dar es Salaam nini, hata nikiwa Marekani tunafanya vikao kila Jumapili saa 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni katika namna ya kuendelea kufanya yale ambayo yatatusaidia, ambayo yanatokana na familia kuwa na mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida mbili kubwa. Ya kwanza ni kwamba kama familia mnakuwa page moja, kuna ushirikishwaji kwenye familia. Kwa hiyo kila kinachoendelea kwenye familia kinakuwa ni chenu wote, sio cha baba peke yake wala cha mama peke yake, cha kwenu wote, kwa sababu kumekuwa na ushirikishaji wa mipango. Hata wakati Mungu aliposema na mimi kuja Dodoma, kuanzisha huduma Dodoma, ilibidi nianze na kamati kuu, nikae na mke wangu nijieleze. Mke wangu aliponielewa na kunitia moyo, tukaenda sebuleni kwenye kikao namba 2, watoto wote tukawaita. Nikaanza kujieleza, mwenzenu jamani, ninajisikia hivi, nasikia Mungu ananiambia hivi, tuhame Arusha, tuhamie Dodoma, tuache kazi, tutaenda huko. Mungu amesema hivi, tunawaruhusu watoto nao watoe dukuduku zao. Mtoto wetu mmoja akasema nini? Tukaambia Mungu amesema tukaanzishe kanisa. Mkaanzishe kanisa katika umri huu? Sasa kitu kama hicho unasema huyu mtoto, lakini sisi ikabidi tuanze kumjibu vizuri. Unajua umri, Mungu anaweza akakuita wakati wowote, akakwambia kufanya kitu fulani, akakubadilishia kibao wakati wowote, kwa sababu maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Maana wameona miaka yote tunafundisha kwenye vyuo vya Biblia. Sasa leo anasema eti nikaanzishe kanisa. Nyie mnaelekea uzeeni, mnasema mkaanzishe makanisa leo. Lakini inabidi umueleweshe. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu hiyo jamani, huyu mtoto alipoelewa, tukisema huku sisi tunaanza mfungo wa wiki 2, huyo mtoto alikuwa anafunga na sisi wakati huo yuko A level nadhani. Alikuwa anasoma A level. Huyo tuliyemjibu vizuri. Anasema mnafunga. Tunasema tunafunga, tutakuwa tunapita kuangalia ni wapi tutapanda hilo kanisa, maana hatujui, ila tumeambiwa tu tuje Dodoma. Wiki zote 2 mtoto alifunga na sisi. Kwa sababu gani? Aliona ni kitu chake pia. Haleluya. Tuliwashirikisha. Kwa hiyo lakini pia kuna kama nilivyosema kudumisha amani, na hiyo inasaidia kwenye hali ya kuwaweka katika hali ya kuelewana katika familia. Na la mwisho ambalo ni namba 3, namba 1 ilikuwa last time Sunday, na hii namba 3 inasema dumisha misimamo ya familia na kusimamia ratiba. Hii inakuwa ni mkazo tu kwamba mmeshaweka taratibu, umeshaelezea matarajio yako, dumisha hayo mambo, dumisha hiyo ratiba, dumisha hiyo misimamo. Hapa kuna mambo mawili. Namba 1, tengeneza na kusimamia ratiba. Maana yake ni kama nilivyosema, kama kuna ratiba ya ibada, ratiba ya maombi, ratiba ya kwenda kanisani, saa ngapi muda wa kwenda kanisani, saa ngapi maombi na kadhalika, yanatakiwa yadumishwe ili muweze kwenda na kile mlichokikusudia. Namba B, consistency, yani kusiwe na kubadilika badilika. Consistency tunaweza kusema ya kwamba unaweza ukaiangalia kwa namna mbili. Namna ya kwanza, ama hiyo hali ya kutobadilika, usifanye mabadiliko bila taarifa, hata kama wewe ndo mzazi. Taarifa ni muhimu kwa kile kitu ambacho mlishakiamua. Usifanye, namba 2, usifanye kitu chochote tofauti na vile ambavyo Tayari mlishaweka kama utaratibu. Kwa hiyo ndio maana kuna kipengele last Sunday tulisema uwe mfano. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo wapendwa, tunapozungumzia swala la kusimamia nyumba yako, angalia sana ya kwamba unalipa uzito unaotakiwa, kwa sababu itakuwa ni kwa faida yako, ni kwa faida ya familia, ni kwa faida ya watoto wako, watakuwa kwa namna ambayo Mungu anataka ukue. Kwa hiyo namba moja tulisema weka bayana mipaka na matarajio yako. Namba mbili, imarisha mawasiliano huru. Na namba tatu tumesema dumisha hiyo misimamo kama vile Ayubu alivyokuwa anasimamia ili ya kwamba yaweze kwenda inavyotakiwa. Na Mungu wa mbinguni atusaidie. Na nikuombe usimame basi ili tuweze kumuomba Mungu kwa pamoja. Simama mahali ulipo. Na kwa dakika moja ninatamani tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu atusaidie kusimama kwenye nafasi zetu. Na kama wewe hauko kwenye ndoa, wewe unatakiwa kumwambia Mungu, niongoze nipate mwenzi ambaye kwa pamoja tutaweza kulea watoto na kusimamia nyumba yetu kibibilia. Na Mungu atakubariki, atasikia maombi yako. Basi lakini pia wale ambao tumeshakuwa kwenye familia na wewe umefanya makosa hapa na pale, kama mimi na mke wangu ambavyo tumefanya makosa hapa na pale, basi ni wakati wa kumwambia Mungu, nisamehe, niongoze from now kuendelea, ili niweze kusimamia, nisije nikawa kama Eli ambaye hakusimamia nyumba yake, na Mungu alikasirika akaruhusu mapigo kwao, kwa sababu Mungu anajali familia na ni vizuri na sisi tukajali. Hebu nenda basi mbele za Bwana. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Watu wako Bwana wamesikia kutoka kwako, na sasa e Mungu, ninamkabidhi kila mmoja wao mikononi mwako. Wengine hawajaoa wala kuolewa. Mungu watangulie, wapiganie, waongoze kwenye mchakato huu, wapate waume zao na wake zao, waweze kuwa na familia zao na kuzisimamia ipasavyo. Tupo ambao Bwana tumekuwa kwenye familia, endelea kutupa hekima, endelea kutupa ujasiri, tupe unyenyekevu wa kubadilika, tubadilishwe na neno lako bila kuona aibu, bila kuona kama tutadhalilika kwa namna moja au nyingine, bali Bwana tuzingatie kulitii neno lako. Ninamweka mikononi mwako baba huyu, mama huyu, na dada na kijana huyu, ili Mungu kwa pamoja ukatujalie kufanya yale unayotaka kama watoto wako kwenye familia zetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki. Karibu mzee wa kanisa.